Mtakumbuka tarehe 17 Agosti 2019 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikabidhiwa uwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na baada ya kupokea uwenyekiti Mheshimiwa Rais, kwa hiyo nchi yetu sasa inakuwa mwenyeji wa mikutano mbalimbali ya jumuiya hii ya kisekta, na hivyo napenda kuwataarifu kuwa kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 8 Novemba 2019. Hivyo napenda kuwataarifu kuwa kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 8 Novemba 2019 nchi yetu itakuwa ni mwenyeji wa mkutano wa mawaziri wa sekta ya afya na mawaziri wanaoshughulikia masuala ya ukimwi kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na mkutano huu utafanyika hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa mikutano wa Benki Kuu, na tunataraji kwamba mkutano huu utafunguliwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kauli mbiu ya mkutano huu kwa kiasi kikubwa imejikita katika changamoto za sekta ya afya ambazo nchi nyingi za SADC zinakabiliana nazo. Kwa hiyo kauli mbiu inasema ushirikiano wa nchi za SADC ni nguzo kuu kufikia maendeleo endelevu ya sekta ya afya na mapambano dhidi ya ukimwi. Kwa hiyo SADC cooperation is a major pillar to sustainable health development and fight against AIDS. Na ndugu wanahabari, tukiangalia katika masuala ya ukimwi, bado nchi za SADC zote 16 zina changamoto kubwa ya kuwepo kwa maambukizi ya ukimwi, ingawa tunafurahi kusema sisi kama Tanzania, kama taifa tumeweza kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka 7% kuanzia mwaka 2003, sasa hivi tunazungumzia 4.7%. Na jambo jingine muhimu ambalo tutalijadili katika kikao chetu ni masuala ya maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu TB. Na kidunia zipo nchi 30 ambazo zinabeba mzigo mkubwa wa maambukizi zinabeba mzigo mkubwa wa ugonjwa wa kifua kikuu. Na ukiangalia katika zile nchi 30, takriban nchi 5 za SADC ikiwemo Tanzania, South Africa, Mozambique, Zambia zinaingia katika zile nchi 30 duniani. Nchi 5 ziko katika jumuiya yetu ya SADC. Kwa hiyo mtaona pia suala la kutokomeza kifua kikuu ni jambo la kipaumbele kwa nchi wanachama wa SADC. Ajenda jingine ni suala la malaria. Bado malaria ni tatizo kubwa katika nchi za SADC. Hili jambo pia kama alivyoeleza msemaji wa Wizara ya Habari kwamba tutaonyesha ni hatua gani tumefikia katika mapambano dhidi ya malaria, lakini sisi kama Tanzania tunafurahi kwamba tumeweza kupunguza maambukizi ya malaria kutoka asilimia 14 nukta something mwaka nukta saba mwaka 2015, mwaka 2017 taarifa zinaona ni 7%. Kwa hiyo tutajilinganisha, lakini sisi pia kama Tanzania tunataka kutumia fursa hii kuweza kukitangaza kiwanda chetu ambacho kiko Tanzania cha kutengeneza viuadudu kwa ajili ya kuua viluilui ambao vinasababisha mbu ambao wanasababisha malaria. Kwa hiyo tumepanga tarehe 8 tutawapeleka mawaziri wa afya wa SADC Kibaha kuangalia kiwanda kile. Na ajenda nyingine ambayo tutaijadili ya kipaumbele, ndugu wanahabari, ni masuala ya lishe, hususan uongezaji virutubishi na lishe ya makuzi kwa watoto, uzito uliopitiliza na viribatumbo. Na tumeona suala la lishe kwamba hili ni changamoto kubwa katika nchi za SADC. Tukiangalia kama katika hali ya utapiamlo ni nchi moja kati ya nchi 16 za SADC, ni Shelisheli tu wao ndio wameweza kufanikiwa kupunguza udumavu kuwa chini ya 8%. Lakini ukiangalia nchi nyingine zote unakuta udumavu hasa kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ziko kwenye 30%. Kwa hiyo unakuta Tanzania, Mauritius, Namibia, Afrika Kusini na Zimbabwe wao ndio wako chini ya 30%, lakini wengine wote Tuko Tanzania ni 31.8. Kwa mtaona udumavu bado ni tatizo kwa nchi hizi za SADC, lakini changamoto ambayo tunaipata, wataalamu wataeleza kwetu sisi, sio tu udumavu, lakini uzito uliopitiliza. Sasa hivi tunaona watu wengi wakiwa na uzito mkubwa ikiwemo viribatumbo hasa kwa wanawake wa mijini. Na kubwa ambalo tutalijadili katika kikao chetu ni kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Bado nchi za SADC zinakabiliwa na idadi kubwa ya wanawake wajawazito ambao wanafariki kwa sababu tu wanatimiza haki yao ya msingi ya kuzaa. Lakini pia tutaangalia suala la kuimarisha afya za wasichana, hasa wasichana balehe pamoja na wanawake wa umri wa kuzaa, na suala la upatikanaji wa chanjo kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 15. Tumeona pia kwa sababu Ebola, ugonjwa wa Ebola unaendelea kuripotiwa katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ajenda hii pia itakuwepo katika mkutano wa mawaziri wa afya wa nchi za SADC. Lakini kubwa tunataka ni jinsi gani kama nchi za SADC tutaweza kuimarisha ushirikiano ikiwemo mipakani na kuondoa pia kujenga uwezo wa nchi za SADC katika kukabiliana na magonjwa.